Okay, mambo vipi? Naamini kabisa tuko vizuri. Siku ya jana katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha Fountain Gate kuna tukio moja muhimu sana lilitokea katika mpira wetu. Ni tukio ambalo tukilichekea chekea linaweza likaja kuathiri mpira wetu wa ndani. Kwa kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kila ambacho mashabiki wa Simba wanajaribu kuifanya. Mchezaji Ladack Chasambi, mchezaji kijana mdogo zaidi ambaye hajafikisha hata miaka 25, ambaye alisajiliwa na kikosi cha Simba akitokea kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar. Mchezaji ambaye tangu ametua ndani ya kikosi cha Simba wengi wanamtabiria mambo makubwa. Kulikuwa na hadi option ya mchezaji huyu kwenda Ubelgiji, ila yeye akaichagua Simba kwa mahaba yake yote. Mchezo wa jana ameichukua nafasi ya Kibu Denis Prosper, ambapo Simba hakutoa taarifa kwa nini Kibu Denis Prosper hakucheza katika mchezo wa jana. Amekuwa sehemu ya bao ambalo Simba wamefunga. Alitendewa madhambi. Jean Shalau akaanza haraka haraka, akapiga pass ambayo ilimkuta Leon Ateba, na Ateba akajikuta amefunga bao zuri. Lakini baada ya dakika kadhaa mbele, mchezaji huyu akiwa kwenye harakati za kuisababisha timu yake iendelee kuumiliki mpira na isifungwe, akapiga back pass ikimwendea goalkeeper Musa Kamara ambaye hakuwa kwenye sehemu sahihi wakati ule mpira unapigwa, na mwisho wa siku bwana mdogo huyu akajikuta anajifunga bao kwa umbali wa mita zaidi ya 20. Baada ya mchezo huu, watu kupitia mitandao ya kijamii wamemvaa sana Ladack Chasambi, kiasi cha kwamba msemaji wa kikosi cha Simba akatoka mbele ya vyombo vya habari kuambia mashabiki wa Simba wasifanye hivyo. Kuna hadi mashabiki wa Simba ambao wamemfuata katika mitandao ya kijamii wakimwambia, sisi tunachokihitaji, sisi tupe namba yake tumalizane naye. Tupe namba yake tumalizane naye, dukuduku letu litutoke. Sio maneno yangu, ni maneno ya msemaji wenu huyu hapa.
Hili. Kila mwana Simba amechukizwa na amekasirika pakubwa kwa sababu ameipelekea timu kupoteza alama mbili muhimu. Sasa kelele zimekuwa nyingi, kejeli, matusi. Mimi kuna watu wananiambia hebu tupe namba ya Chasambi tumtukane kwanza. Sasa ni mbaya. Mwingine anasema nipe namba ya Chasambi nimalize tu mfundo wangu. Sasa kusema kweli, bwana mdogo anapitia wakati mgumu sana.
Umemsikia eh? Maanake kuna mashabiki wa Simba wanatamani wapewe namba ya Ladack Chasambi wakamalizane naye. Mnataka kumfanya nini? Mnataka kumpiga? Mnataka kumtukana? Mnataka kumdhuru? Wacha nikukumbushe. Kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 1994, timu ya Colombia ilikuwa ni timu iliyoshiriki katika hiyo michuano kwenye mwaka 1994, wakiwa na mchezaji mmoja hatari aliyekuwa anacheza kwenye eneo la center back, si mwingine anaitwa Andres Escobar. Kama beki bora, huyu jamaa alikuwa sehemu ya hiki kikosi kilichocheza michuano ya kombe la dunia mwaka 1994. Mwaka 1993 alikuwa amekiongoza kikosi cha Colombia kwenye michuano ya Copa America kushika nafasi ya tatu, kwa maana kuwa mshindi wa tatu. Alikuwa miongoni mwa mabeki wanaotumainiwa. Alikuwa anaokoa mabao ya wazi Andres Escobar, na alikuwa anapendwa kule kwao. Yaani walifika hatua wakampa jina la utani Malaika Mlinzi au Malaika Mlinzi wa Mungu. Alikuwa na uwezo mkubwa sana kucheza center back. Nje ya kwamba jamaa alikuwa na uwezo mkubwa sana kucheza kama center back, alikuwa na uwezo pia wa kuongoza vijana wengine. Mwaka 1993 Colombia ilikuwa miongoni mwa timu ambayo ilikuwa inapewa nafasi ya kubeba kombe la Copa America. End of the day wakawa washindi wa tatu. Mwaka 1994 hiyo michuano ya kombe la dunia ilifanyika Marekani. Andres Escobar alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walienda kwenye michuano na wakiwa wanatumainiwa sana. Kuna mchezo mmoja peke yake ambao ulienda kubadilisha maisha ya Andres Escobar. Ni mchezo ambao walikuwa wanacheza na timu ya Marekani. Colombia walikuwa wa kwanza kufunga bao, baadaye Marekani wakasawazisha.
Katika mchezo huo Colombia walihitaji kushinda ili waweze kwenda katika hatua inayofuata, kwa maana hatua ya 16 bora. Andres Escobar alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao huku nyuma wameshafanya mambo makubwa sana ya kutumainiwa. Dakika za jioni jioni ikapigwa crosses, ikamkuta Andres Escobar, ikamgonga kichwani, ikaingia wavuni, akajifunga. Na mara baada ya kujifunga, makateli wa madawa ya kulevya, watu wauni huko Colombia, wakaanza kutoa vitisho wakiwaambia vovote vile vitakavyokuwa wote warudi, lakini Andres Escobar asije akakanyaga kwenye nchi yetu ya Colombia. Andres Escobar akasema hii ni sehemu ya mpira wa miguu. Akaongea na vyombo vya habari kwamba hii ni sehemu ya mpira wa miguu, sikuwa na sababu ya kujifunga kwa sababu mimi sifurahii kufungwa, ila ni situation ambayo imetokea kwenye mpira wote duniani, inaweza ikatolewa. So marafiki wake Andres Escobar wakamwambia, Escobar, cheki, usiende nyumbani, wewe baki tu Marekani, watakupa hifadhi na maisha yako yanaweza kuendelea. Akasema hapana, mimi nyumbani nina ndugu zangu, nina marafiki zangu, nina familia yangu, lazima nirudi. So jamaa kweli akarejea nyumbani tarehe 1 Julai mwaka 1994. Akarudi zake nyumbani na marafiki zake. Lakini kukawa kuna tashwishi kwamba bwana, kuna watu ambao kimsingi wanahitaji kukuua na wamekuwa kipiga rada kukucheki hapa. Vyombo vya habari kama hivyo ambavyo wana Simba wanavyofanya, tupeni jina lake, sio nini nini, sio nini nini. Watu wakawa wanafanya hivyo, toka nje, tukikutana naye mwambieni hivi. So end of the day, siku 5 zikapita, jamaa amejifungia tu ndani. Baada ya siku 5 jamaa akadecide, bana, hiki kitu kimeshatokea na mimi siwezi nikaendelea kupretend kukaa ndani na vitu kama hivyo, wacha mimi nitoke zangu niende sehemu nikapate chochote kitu. Akaenda sehemu moja inaitwa Medellin, Colombia, huko akiwa na marafiki zake, na ilikuwa ni asubuhi tu majira saa 3. Akaenda pale wakawa wanapiga piga bia, wanapiga piga story. Baadaye akatoka akaingia zake kwenye gari na akapanda. Wakati anapanda tu hivi kwenye gari, ikaja Toyota ikablock mbele yake, nyingine ikapaki nyuma yake. Akashuka jamaa ameshikilia pistol 38 caliber, yani pistol kubwa, yani risasi kubwa, 38 caliber si mchezo. Akamtandika risasi 6 safi. Tena kila risasi jamaa anasema goal, goal, risasi 6 zote anasema goal. Kwa nini? Kwa sababu mtangazaji alitangaza mpira siku hiyo wa BBC. Wakati Escobar alipojifunga, mtangazaji kusherehesha kwake alitaja goal mara 6. Yaani kama ambavyo wabongo unaweza sikia labda kwenye redio go go go, go mara 6. So hata huyu mpiga shaba alimtandika risasi 6. Kila risasi ilikuwa inasema goal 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 goal. Akamaliza akaondoka. Baadaye watu wakaanza kujaa kwenye lile eneo, wakambeba Pablo Escobar, I mean Andres Escobar, akapelekwa hospitalini. Dakika 45 mbele Andres Escobar akafariki. Siku yake iliyofuata mtu mmoja anaitwa Roberto Carlos Munoz, ambaye yeye alikuwa ni drug cartel bodyguard. Kwa hiyo tunaamini kwamba drug cartel alimtuma bodyguard akamue Andres Escobar. Akaenda akaconfess kwamba cheki, mimi ndo nimemuua Andres Escobar, na sababu iliyosababisha nimue Andres Escobar cartel wetu. Navyosema cartel, I think mnanielewa. Yaani ni ile drug dealer likubwa. Nimekwambia Colombia ni nchi ambayo kuna wauza madawa kulevya wengi. So that means hao jamaa walikuwa wanabeti. So waliibetia Colombia kwamba itashinda, na yule cartel akaweka pesa zake nyingi sana. Na kwenye nchi ya Colombia kipindi hicho kulikuwa kuna kamsemo kamoja kanaitwa plata o plomo. Kwa maana upate upate, ukose ufe. Plata o plomo. So kimsingi huyu jamaa amepoteza pesa yake. Nani amesababisha apoteze pesa yake? Ni Andres Escobar. Ametuma mtu mmoja anaitwa Alberto Carlos Munoz akamuue. Yote yametokana na nini? Dakika 90 tu. Mpira wa miguu ambao ni mchezo. And then watu wame catch feeling, wame rise kidogo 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 kidogo, and then imekuja kwa big deal. Siku ya msiba wake watu 120,000 Walishiriki kwenye mazishi ya Andres Escobar. Kila mwaka ikifika tarehe ambayo bwana aliuawa, kila mmoja anamkumbuka yule jamaa, lakini ni kwa sababu ya ujinga kidogo tu wa mpira miguu. So nimeamua kukupa hii story my friend, kwa kitu ambacho kimetokea kwa mchezaji Ladack Chasambi. Alichokifanya Ladack Chasambi ni kitu cha kawaida katika mpira miguu. Haya maswala ya kumfuata msemaji, tupe namba yake tumalizane na mfanyeje? That's a football. Hakufurahia kujifunga. Na that's why ukiangalia kama umeangalia match, mchezaji alitoka analia uwanjani, alikuwa hakufurahi my friend. So lazima tuishi kwenye misingi ya football. Mpira ni mchezo mzuri sana, ni mchezo wa hisia, of course umekasirika, lakini this is a game. Na lazima makosa, bila makosa mpira miguu hakuna ushindi. Mmekosa leo, lakini anaweza akaja kuwa msaada wenu katika siku zinazofuata ambazo mtasahau. Ni mchezo mmoja, bado una michezo 13, mnaweza mkashinda, na hawa anaweza akamfunga Young Africans, nobody knows. So lazima mshiriki kumjenga tena mchezaji wenu, msifanye hiko mnachotaka kufanya. Ni hayo tu kwa sasa. Naitwa Almachius Boniface Kanyasi hapa Chasambi.